Kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote. Ninawashukuru sana wajumbe wa kikao hiki muhimu cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa huruma ya upendo, na Mungu akawabariki sana kwa msamaha mlioutoa. Labda kuna mengineyo. Tukiwa tunasubiri haya mawili. Kwa ufupi sana, mama umenyosha pale mjumbe. Njoo chukue hii hapa mic. Njoo tu hapa. Tuzungumze kwa ufupi sana ndugu zangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi hii. Mimi nilikuwa nina dogo tu kwa wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu. Naomba tusimame. Tukishasimama tumpashie mwenyekiti kwa kutufikisha katika uchumi wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Tunafahamu hizi ni yalikuwa maono yako binafsi na ndoto yako ambayo imekuja kutimia katika wakati wako. Sisi tangu tunazaliwa tunasikia Tanzania iko kwenye nchi maskini. Leo hii umetufikisha uchumi wa kati na kabla ya muda. Tupashe. Pasha, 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 pasha. Choma. Tupashe tena. Choma. Tunachoma mara tatu. Hongera mwenyekiti. Asante.
Aya, asante. Ndio. Mpe mic hapa. Hebu iwashe hiyo mic. Hawa haifanyi kazi.
Ndugu mwenyekiti, nashukuru kupata fursa hii leo kuongea katika kikao hiki kikubwa cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Kwa jina naitwa Nsojo Mneki wa Songwe. Kwa niaba ya Wanasongwe, napenda kuzungumzia swala la hii awamu ya tano imekuwa ni awamu ya viwanda, na moja ya kiwanda Chama cha Mapinduzi nacho kiko katika sehemu ya hii viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna malalamiko ya Wanasongwe kwamba wanachama wa vyama vya upinzani wanavotoka kule wanakuja kwetu, kwetu ni neema. Na kama katiba ya Chama cha Mapinduzi inavyosema binadamu wote ni sawa, ni kweli tunawapokea, lakini wananchi wamekuwa wakivunjika sana mioyo wanapopewa nafasi za uongozi katika chama chetu, tukiwaacha wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao walipigana kwa kufa na kupona 2010 mpaka 2015, wengine kudhulumiwa hata mali zao. Wanavunjika moyo baada ya kuona wao wanapita bila mbadala, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walio sehemu husika wakiwa wanasapoti kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni la Wanasongwe, sio la kwangu mimi. Hasa kwa jimbo letu la Tunduma na Momba kumekuwa na shida sana, hali ya kisiasa sio nzuri. Nimeona niliweke sawa hapa kwako mwenyekiti, hali yetu ya Tunduma sio nzuri. Kwa hiyo nalifikisha hilo mwenyekiti.
Haya, nimekusikia. Nilifikiri hilo ungelizungumzia huko huko kwenye vikao vyako kwenye kamati ya siasa ya wilaya na ya mkoa, kwamba wanaokuja kule huwahitaji wewe, lakini chama hiki ni chama cha watu, kina misingi yake, kina meza watu wote. Kwa hiyo hilo kama ni swala ambalo liko kule, mkalizungumzie kwenye kamati za siasa kule na mlitafutie ufumbuzi. Tunao watu wengi tu hapa, wengine walikuwa vyama vingine. Huyu Makongoro aliwahi kuwa NCCR Mageuzi, nasema uongo? Lakini sasa hivi ni CCM dam dam. Mzee Wasira amewahi kuwa chama gani mzee Wasira? NCCR, lakini wako humu humu. Kwa hiyo saa nyingine unajua lazima tuwe na mioyo ya kuvumilia na ya kumtanguliza Mungu. Inawezekana huyu aliyekuja mnaye wasiwasi kwamba atawashinda, na ndiyo maana amekuwa akiwashinda kila mara, kwa sababu otherwise mngekuwa mnamshinda. Sasa kwa sababu anawatandika na mlikuwa mmejiandaa, na akipigiwa kura za maoni akashinda, atachaguliwa na wananchi. Unajua tatizo moja la siasa zetu, tunajiwekea vizingiti.
Kwamba akija huyu atashinda, lakini mkiachiwa ninyi hamshindi. Nafikiri message umenipata. Kwa hiyo chama hiki kinapokea watu wote, ili mradi wanazingatia masharti ya chama. Sasa mkiingia kwenye grupu zenu hizo za kuanza kubishana, mbona amerudishwa huyu? Amerudishwa kwa misingi kwamba mlimzuia njia, akapitia dirishani, amerudi sasa apitie mlangoni, mnataka tena mumzuie. Muwe na uvumilivu. Tena mimi ningetaka huyu aliyeingia aendelee kushinda tu, awe siku moja hata mjumbe wa neki. Kwani mwanamke akikosea au mume wako siku nyingine akaja akakuomba msamaha, unakataa? Si ajabu akaja na mapenzi mazuri mazuri kuliko ya zamani. Amejifunza huko mbinu nyingi na mbinu mbadala. Sasa unakataa uhondo huo? CCM oye! Ehe, mzee wangu pale,
CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu, hasa kwa wajumbe wenzangu halmashauri kuu, wakati bunge linaahirishwa au linafunga kazi zake, wenzetu wa bunge walitoa tamko la kumpongeza mwenyekiti wetu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Nilikuwa nafikiri sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu tuwe na tamko, tuwe na neno la kumpongeza rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa miaka 5 na jinsi alivyotutoa kutoka hali ya chini mpaka leo tunazungumzia uchumi wa kati wa nchi yetu. Naomba sote tutoke na tamko hilo kama mtanikubalia mwenzenu. Mimi naitwa Jasel Mwamwala, ni mwenyekiti wa CCM kutoka mkoa wa Njombe. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hili ni ombi langu kwenu ninyi wajumbe wa halmashauri. Asante.
Wajumbe, naomba kuwataarifu kwamba mkutano huu unarushwa mubashara. Kwa hiyo wale wanaokaa wana tafakari wanaweza wakaonyeshwa wamesinzia, kumbe wanatafakari. Hilo ni taarifa tu hiyo, na ni kwa mara ya kwanza mkutano huu unarushwa mbashara. Kwa hiyo tuwe makini katika kutafakari.
labda niwaulize hoja iliyotolewa na mwenyekiti wetu. Mnasemaje? Wangapi wanakubali? Haya, hoja nyingine kule, mwenyekiti wa Zanzibar kule.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongezee tu katika kutoa tamko la kumpongeza pamoja na Dr. Ali Shein ambaye anamaliza muda wake. Hiyo hiyo hiyo.
Sawa. Wangapi wanaafiki tumpongeze mzee Shein kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha miaka 10? Shein oye! Shein oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Haya.
Sasa naongezea langu bado lile langu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani, ngoja tungoje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuomba. Unasema na kwa kauli yako wewe na Dr. Shein kwamba viongozi wa serikali wote, viongozi wao wakubwa, mabosi wao ni sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nataka kukuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wajumbe wako Halmashauri Kuu ya Taifa tumetoka Zanzibar kwa boti ya saa 1. Makao makuu au afisi ndogo imetuandalia utaratibu mzuri tu wa usafiri. Kilichosikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, jana pale mezani Kigwaza tumedhalilishwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Basi letu lilikuwa wajumbe tu na vibegi. Tulifika pale kama saa 6, mezani nasema gari imezidisha uzito kilo 300. Tukaingia ndani kuwaona wahusika. Jamani, humu tumo wajumbe tu na mwenye basi, fungua mabuti yale yakafunguliwa yote, mna begi tu.
Za wajumbe. Tena mabegi zenyewe ziko katikati tu.
Nilikuwa napewa taarifa hapa na katibu mkuu, hilo swala limeshamalizwa. Hebu katibu mkuu aeleze.
Ndugu mwenyekiti, ni kweli kulikuwa na tatizo hilo, lakini haraka haraka tuliwasiliana na waziri wa ujenzi na akalimaliza, na anaomba radhi, na mimi kupitia kwenu naombeni radhi, na ameshaelekeza nchi nzima wafuate utaratibu huo.
Kwa ufupi sana.
Lakini ni muhimu kuzingatia kwamba wako wasafirishaji ambao wanachukua fursa hiyo ya kusafirisha wajumbe au shughuli zingine za misiba kupakia mizigo na kutuharibia barabara. Kwa hiyo mafanikio tunayoyapata ya CCM ni pamoja pia na kudhibiti kulinda barabara zetu. Kwa hiyo yote mawili yameshapewa maelekezo. Kwanza, waruhusu magari lakini ambayo yametii sheria. Pili, wakikuta yanavunja sheria wasizuie wajumbe, wawatoze faini ili wajumbe waendelee. Lakini mabasi yote leo yasiyo wajumbe yapimwe, na wakikuta kwamba wamezidisha mizigo walipishwe faini, lakini hilo lisiwaguse wale abiria, abiria waendelee na safari. Asante sana.
CCM oye! CCM ni pamoja na kuzingatia sheria. Lingine jamani, nilikuwa nimeshaletewa matokeo hapa. Mnataka tuendelee kuzungumza? Situmalize haya mambo yaende sawa sawa. Basi ninamuita Mheshimiwa Mzee Pinda na Spika wa Baraza la Wawakilishi na Spika ndugu Ndugai wakasome matokeo. CCM oye! Karibuni. Wape hii karatasi. Wape.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa niaba ya timu ya wasimamizi naomba nisome matokeo kama ifuatavyo. Kwanza, wanaoafiki waseme ndio. Mheshimiwa ndugu Shamsi Vuai Nahodha amepata asilimia 9.75 ya kura ambazo ni kura 16. Dr. Khalid Salum amepata asilimia 11.58 ambazo ni kura 19, na Dr. Hussein Mwinyi amepata kura 129 ambayo ni asilimia 78.65. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya wajumbe, haya wajumbe. CCM oye! Tanzania oye! Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, kwa matokeo haya ambayo ninyi wajumbe mmeamua kwa hiari yenu bila kulazimishwa na mtu, bila kushurutishwa na mtu, kwa upendo wenu ninyi wenyewe moyoni, kwa kumtanguliza Mungu wenu, kwa ajili ya ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar, Na kwamba aliyechaguliwa mtakwenda kumtetea kwa nguvu zote kwa ajili ya ushindi wa CCM na kwa masilahi mapana ya CCM. Dr. Hussein Mwinyi ndiye atakuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Narudia tena, najua wengine hawajasikia. Najua wengine hawajasikia, si ndio? Kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi aliyeongoza kura kwa kupata asilimia 78.65 katika kura zote zilizopigwa hapa bila kuharibika hata kura moja, ndiye ameteuliwa na kikao hiki cha Halmashauri Kuu ya Taifa cha Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyio cha urais wa Zanzibar. Kwa hiyo Dr. Mwinyi, njoo hapa wakuone wajumbe wote wale. Hongera sana. Wasalimu wajumbe. Aje Simba. Aje Simba. Aje Simba. Kabambe. Aje Simba. Aje Simba. Aje Simba. Aje Simba. Aya, asanteni sana. Labda kabla hujakaa Mheshimiwa Mwinyi, kasimame hapo washukuru wajumbe hawa wa Halmashauri Kuu ya Taifa waliokupigia kura.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya njema na ambaye leo ametujalia tumekamilisha kazi yetu hii kwa salama na amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kushukuru wewe kwa kulisimamia hili zoezi lote mpaka leo tumefika kwenye hatima yake. Nimshukuru Mheshimiwa Dr. Shein kwa kusimamia zoezi katika mwanzo wa mchakato katika kamati maalumu ya Halmashauri Kuu ya Taifa Zanzibar. Wagombea tulikuwa wengi kama mlivyosikia, 32. Katika kamati maalum waliweza kupatikana watano, mimi nikiwemo. Nashukuru sana kwa hatua ile. Lakini baada ya pale kamati kuu jana imeweza kutoa wagombea watatu na hatimaye leo nimeweza kupatikana mimi kama mgombea au mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wa Zanzibar. Hii ni heshima kubwa sana. Na kura nilizopata hapa ni nyingi sana, 129 ni nyingi sana. Hii inaonyesha imani yenu juu yangu, na mimi nataka niwaahidi kwamba nitafanya kazi, nitalitumikia taifa hili kwa uwezo wangu wote. Kinachonipa faraja ni kwamba Pamoja na kwamba tulikuwa 32 na hatimaye sasa niko mimi, wenzangu wote wako tayari kushirikiana nami. Kwa sasa hivi hakuna tena timu Mwinyi wala timu nyingine, kuna timu ya Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wajumbe, faraja kubwa ninayoipata ni kwamba pamoja na kwamba mbele yetu kuna uchaguzi, lakini nafarajika kwamba timu hii ya viongozi wa Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu na viongozi wote walioko chini kwenye mashina na matawi na majimbo yetu, najua tutakuwa pamoja katika kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni kuahidini kwamba nitakuwa tayari kufanya kazi na wote. Ndugu zangu walioko hapa tulioingia kwenye tano bora na tatu bora, ahadi yangu kwenu na kama mlivyosema nyinyi, tutakuwa pamoja tukatafute ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, nimalizie kwa mara nyingine tena kuwashukuruni nyote. Zoezi hili halikuwa rahisi. Mimi katika maisha yangu nimefanya mitihani mingi, lakini mkubwa kuliko yote ulikuwa ni huu. Mkiniona nimepungua pungua ni kwa sababu hii. Lakini leo tumemaliza, namshukuru Mwenyezi Mungu, huku nikijua kwamba kazi iliyokuwa mbele ni kubwa zaidi, lakini nafarijika kwamba sio yangu peke yangu, yetu sote. Asanteni sana wote walionipigia kura za ndio, na washukuru, na wale ambao wamewapigia wengine pia na washukuru kwa kutumia haki yao ya kidemokrasia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana mheshimiwa.
Asante sana mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi aliyepitishwa na Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ajili ya kuiwakilisha Zanzibar. Baada ya zoezi hili, naona ajenda ya mwisho inayokuja ni mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mwenyekiti Mzee Sheni, na mimi naondoka, najiondoa hapa kwa wenyekiti. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Ndugu wajumbe, tumebaki na zoezi moja la kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu, lakini kama nilivyosema kikatiba majina matatu hatukuwa nayo, tulibaki na jina moja. Kwa hiyo naomba ndugu mwenyekiti nipitie mchakato halafu tuwasilishe jina hilo moja kwa maamuzi yenu ili lipendekezwe kupelekwa mbele ya mkutano mkuu kwa ajili ya kupigiwa kura. Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, mwaka wa 2020 ni wa uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Uchaguzi mkuu huu unahitimisha kipindi cha kwanza cha awamu ya tano ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi shupavu na mahiri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anahitimisha muhula wake wa miaka mitano baada ya kuchaguliwa mwaka 2015 kwa tiketi ya CCM. Aidha, uchaguzi huu unahitimisha kipindi cha pili na cha mwisho cha awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi uliotukuka wa Dr. Ali Mohamed Shein. Ili kufanikisha lengo la kwanza kabisa la CCM Kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 5(1) ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 10 Juni 2020, pamoja na mambo mengine, ilipitisha na kutangaza ratiba ya uteuzi ya wagombea wa CCM wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, ambao ni mchakato wa ndani ya chama chetu kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa kuzingatia ratiba hiyo, mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za maombi kwa wagombea wa nafasi hizo ulianza tarehe 15 mwezi wa 6 2020 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Hadi kufikia siku ya mwisho iliyowekwa na chama chetu kwa waombea wa nafasi za urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua na kurejesha fomu ambayo ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 6, ni mwanachama mmoja tu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayemaliza kipindi cha kwanza cha miaka 5, ndiye aliyechukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi hiyo na fomu hizo alirejesha. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichukua fomu siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 2020 na kurejesha tarehe 30 mwezi wa 6 2020. Baada ya kukamilisha masharti yote yanayohitajika kwa mujibu wa katiba, kanuni na sheria za nchi pamoja na sheria na kanuni na katiba ya chama, maelezo binafsi yameambatanishwa katika waraka huu. Mapendekezo ya kamati kuu. Kwa mujibu wa ibara ya 107, 104 samahani, mabano 7 mabano ba ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la 2017, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine ilifanya kazi ya kufikiria na kutoa mapendekezo yake mbele ya kikao hiki, na kwa kuwa haikuwa na majina zaidi ya moja, inapendekeza mbele yenu jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuweza kufikiriwa ili kupitishwa kwa ajili ya kulifikisha mbele ya mkutano mkuu. Hivyo, kwa kuzingatia ibara ya 107, 102 mabano 12 mabano ba ya katiba ya CCM, kikao hiki kinaombwa kupokea, kujadili na hatimaye kupendekeza jina la Dr. John Joseph Pombe Magufuli mbele ya mkutano mkuu wa taifa ili aweze kupigiwa kura za ndio. Ndugu mwenyekiti wa muda, naomba kuwasilisha.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa wajumbe, kazi yetu ni moja lakini ngumu sana, lazima tuifanye kwa umakini na umahiri mkubwa ili tupate matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi. Pendekezo lililoletwa kwetu na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kwanza tupokee pendekezo hilo, baadaye tulizingatie pendekezo hilo, halafu tulikubali pendekezo hilo kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tupendekeze kwenye mkutano mkuu wa taifa kesho, ili mkutano mkuu umchague rasmi kwa kura nyingi ikiwezekana, ili awe mgombea wa CCM urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio kazi iliyokuwa mbele yetu. Na hivyo nataka nikuulizeni ndugu wajumbe, nani anaunga mkono pendekezo la kamati kuu? Na mimi nimo hivyo hivyo. Sote tumekubali? Sote tumekubali? Sote tumekubali? Tuinueni mkono kwa mara ya mwisho sote. CCM oye! CCM oye!
CCM oye! Sasa ndugu wajumbe, haya tusikilizane kidogo. Tusikilizane ndugu wajumbe, kabla hatujamwita mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio atakuwa mgombea wetu, nimpe nafasi katibu mkuu asome rasimu ya tamko ambalo ndilo tutalipeleka kwenye mkutano mkuu kuhusu swala hili. Karibu sana katibu mkuu.
Asante mwenyekiti. Azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa juu ya mwanachama anayependekezwa kuteuliwa kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitataja sababu kwa sababu maeneo mengine ni vifungu ambavyo nimeshavisoma. Na hili azimio linaletwa mbele yenu kama rasimu baada ya kutayarishwa na kamati kuu ambayo ndio imeleta jina lake hapa. Sababu za msingi za Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kupendekeza jina hilo. Kimsingi zipo sababu nyingi mno kwa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kupendekeza jina la Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM kwa uchaguzi wa mwaka huu 2020. Baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, ameweza kukidhi vigezo vinavyohitajika kwa mujibu wa sheria za nchi, katiba za nchi na katiba ya CCM na kanuni zake. Kanuni ya 6 ya kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola toleo la 2019 imetaja sifa za msingi 12 za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano na mgombea urais wa Zanzibar. Kwa vigezo vyote vilivyotajwa, Dr. Magufuli anakidhi sifa hizo zote na anakidhi bila kutiliwa shaka yeyote. Aidha, zipo sifa nyingine za ziada kwa upande wake. Kwanza, kiwango cha utumishi wake uliotukuka kwa wananchi, taifa lake na dunia kwa ujumla, sio tu ni cha kizalendo, bali pia ni mfano bora wa kuigwa ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Rais Magufuli ni mchapakazi hodari, mfuatiliaji makini, mzalendo wa kweli, mwaminifu na mwadilifu kwa nchi yake, mlinzi wa rasilimali za taifa, mpenda haki na mwenye ujasiri na utashi wa kuongoza mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, uzembe, uvivu, wizi wa mali za umma, na zaidi ya yote ni kipenzi cha wananchi na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa Rais Magufuli ameliongoza taifa letu kwa heshima na mafanikio makubwa kuwahi kushuhudiwa. Katika kipindi hicho amesimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kwa umahiri, weledi na ufanisi mkubwa. Taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayowasilishwa na Waziri Mkuu ambayo mna nakala zake inaweza kuthibitisha hilo. Aidha, tutatoa kichapisho cha wasifu wake ambao utaonyesha sifa za utendaji wake. Wananchi wengi hususa wanachama na wasio wanachama wa CCM wanaridhishwa sana na utendaji wake, maono yake na utashi wake wa kisiasa, hasa kuhusu maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Uthibitisho wa hili, yeye ndiye mwanachama pekee wa CCM aliyejitokeza kuchukua fomu ya kuomba na kuteuliwa kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni kwamba kila mwana CCM ameridhika na utendaji wake na kukubali kwamba anatosha, na chanda chema huvishwa pete. Kutokana na sababu hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo kutokana na muda tunashindwa kuzitaja zote, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa unyenyekevu mkubwa inapenda kuwasilisha mbele ya mkutano huu mkuu wa CCM wa Taifa jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, na kupendekeza kuwa yeye ndiye apigiwe kura za ndio ili awe mgombea wa CCM katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba kuwasilisha.
Azimio hili litasomwa mbele ya mkutano mkuu kama mkiliridhia.
Tumeridhia, eh? Sote tumeridhia. Sote tunakubali. Asanteni sana. Sasa tumwite nini? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kutokana na utaratibu wetu wa chama chetu, unapofika wakati kama huu kumpata mmoja miongoni mwa wana CCM atakayegombea nafasi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano, Halmashauri Kuu ya Taifa inapaswa ipokee pendekezo la kamati kuu, tulizingatie na tulijadili na hatimaye tulikubali pendekezo hilo. Ulilazimika utupishe kwa mujibu wa taratibu, na mimi nataka nikupongeze kwa dhati sana kwa kuridhia utaratibu wa chama chetu. Wajumbe wenzio wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamelipokea pendekezo la kamati kuu, tumejadili kwa kina sana na kutumia muda mrefu kidogo kutafakari, na baadaye tukakubaliana kwamba pendekezo la kamati kuu tumelikubali, kwamba uwe wewe peke yako kama ulivyojaza fomu, hapana mwingine wa pili. Jina lako tulipeleke kwenye mkutano mkuu hapo kesho kwa ajili ya kazi moja kubwa ya kukuteua, kukupiga kura nyingi sana za ndio ili uwe mgombea wetu. Pamoja na pendekezo hilo kulikubali, imeandaliwa rasimu rasmi inaelezea sababu za msingi kwa nini uwe wewe, wasifa wako na sifa zako zimeelezwa na mengi mengine ambayo kesho litasomwa mbele ya mkutano mkuu. Sisi wajumbe wenzio tumevutiwa sana na jitihada zako, sifa zako, uwezo wako na namna gani umeitumikia nchi hii kwa muda wa miaka 5. Unastahili upate sifa hizo, na sote kwa kauli moja tumekubali. Tulipeleke jina lako kwenye mkutano mkuu kesho, ili uwe peke yako upigiwe kura za ndio, ili uwe mgombea wetu, upeperushe bendera ya nchi yetu, ya chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa nataka nikukabidhi kiti chako ili tuendelee na mkutano. Karibu sana.
CCM oye! Mapinduzi!
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Dr. Shein, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, mzee wetu Mzee Mangula, ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashir, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wenzangu mliopo hapa, Mheshimiwa Dr. Mwinyi, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wengine mliopo hapa wa sekretarieti pamoja na vyombo vya habari, awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwa upendo mkubwa tukakutana leo hapa. Lakini niwashukuru pia vyombo vya habari kwa kuamua kushiriki nasi katika kurusha matangazo haya, ambapo nilipotoka hapa kuna watu wamepiga simu kutoka Sweden, kutoka Marekani, mwingine alitoka Ujerumani, ameniandikia message kwamba hawajawahi kuona uchaguzi wa nchi yoyote wa chama unafanywa live. Mambo haya yanafanyika kwa chama kinachojiamini. Kikao kama hiki cha halmashauri kuu ya taifa kuamua kila kitu kifanyike hadharani ni kitendo ambacho sina uhakika kama kuna vyama vingi vinaweza vikafanya hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana wajumbe wa halmashauri kuu kwa kuamua na kukubali kwamba kikao cha leo kifanyike live, wa Tanzania wote wa vyama vyote waone ukweli. Wameona kura zilivyopigwa, wameona uchaguzi ulivyofanyika, wameona maelezo yaliyotolewa na wagombea wote kwa heshima kubwa kabisa, kwa upole, na wagombea wetu wanyenyekevu, hata sura zao nzuri. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni maneno yao walioyazungumza. Maneno yao yanajenga umoja wa taifa hili, lakini kwa uwazi pia katika kuhesabu kura. Watu wangetegemea labda tungeenda nyuma, labda hata ukachomeke chomeke zingine. Sisi ni hapa hapa. Niwapongeze sana ninyi mliofikia hatua hizi za tano bora, na nina uhakika tukishinda kwa kishindo, Mwinyi hata wasahau, lakini hata wasahau hata wengine wale 31 na wale wengine watakao kuja hata 200, hata wengine milioni 1, kwa sababu Tanzania ni yetu wote. Wapo watu ambao pia wangeweza wakagombea lakini hawakugombea. Mheshimiwa Mabodi angeweza akagombea na wengine wengi. Lakini huu ni utaratibu ulio mzuri tuliojiwekea ndani ya chama chetu. Nakupongeza sana makamu mwenyekiti Dr. Shein. Wewe baba ni mkarimu, una heshima kubwa, ni mnyenyekevu, ni mpole, lakini msomi mzuri. Umejenga legacy katika nchi. Umefanya kazi kwa kipindi kirefu, umekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini umekuwa rais kwa miaka 10 wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Umeifanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa. Umeifanya kazi yako kwa heshima kubwa, kwa upole mkubwa.
Hukuendesha nchi kwa jaziba, hukuonea mtu, uliwabeba wote wana CCM na wa vyama vingine. Wewe ni mfano wa kuigwa. Wasiokuelewa na wanaokutukana Mungu atawalipa. Umetimiza lako lililo jema kwa wananchi wa Zanzibar. Umeujenga uchumi. Umeujenga uchumi vizuri. Ulipoingia palikuwa na matatizo mengi, umeyatatua kwa upole. Umeingia madarakani, umefanikiwa kununua meli za kwenye bahari. Ni upendo mkubwa. Umeongeza uchumi, umepanga mikakati ya kuanza kuchimba mafuta. Umesimamia vizuri mapinduzi matukufu, lakini pia umeusimamia vizuri muungano. Sikupata shida mzee wangu, kila nilipokuita uliitikia. Tumesolve mambo mengi. Umekuwa mkweli mno. Nataka niwaambie ndugu zangu, kuongoza hakuhitaji makeke, hakuhitaji matusi. Huyu baba ni mnyenyekevu. Najua huwezi ukapendwa na kila mmoja, huwezi. Wanakupenda kila mmoja kwa sababu gani? Haiwezekani. Inawezekana hata mama Sheni siku nyingine huwa anakuchukia, huwezi ukajua. Lakini wewe uliyatimiza yaliyo mazuri kwa Zanzibar. Ajira kwa vijana ni mengi, najua kesho yatazungumzwa kwenye mkutano mkuu. Ninachowaomba ndugu zangu wa Zanzibari, kajengeni umoja wenu. Msisikilize maneno ambayo mengi yanazungumzwa na wapinzani mkayabeba. Ninajua hata baada ya uchaguzi huu, labda bahati nzuri kwa sababu uchaguzi ulikuwa live, lakini yangezungumzwa maneno ya kila aina. Watazungumza hili, watazungumza haya. Maneno si ya wana CCM. Haya maneno ni ya wapinzani wenu. Kashikamaneni. Bila Chama cha Mapinduzi Zanzibar hakuna muungano. Bila Chama cha Mapinduzi Zanzibar hakuna maendeleo. Zanzibar ni nchi tajiri, wanaitamani mabeberu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Karume walikuwa ni watu wenye maono ya mbali. Na nataka niwaambie ndugu zangu wa Zanzibari, bila muungano pia hakuna Pemba wala hakuna Unguja. Na baadaye mtaingia tena vipande vingine, kaskazini na kusini. Baadaye mtagawanyika, mtagawanyika. Simameni imara. Kazingatieni mapinduzi matukufu yaliyofanywa na waasisi wetu. Kajengeni umoja. Hapawezi pakawa na marais wote. Na saa nyingine hata kuchaguliwa huku pia tumtangulize Mungu. Mungu alipanga siku moja Mwinyi atashinda. Hata mimi sikujua kama siku moja nitakuwa rais. Lakini kwa mapenzi ya Mungu akasema Magufuli utakuwa rais. Na wala siwezi nikawa na kiburi kwa sababu ya nafasi hii. Hii kazi ni ya utumishi, na utumishi una gharama kubwa. Nilikuwa namkumbuka mama pale, anaitwa Christina Catherine, anafanya kazi nzuri kule, lakini alipata misukosuko siku moja, wengine wakawekwa ndani. Mpaka nikazungumza, kiongozi uliyemteua wewe Anamweka ndani kiongozi wa CCM kwa kosa ambalo halipo. Nashukuru ulichukua hatua. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, tusimame pamoja. Ninawapongeza sana ninyi mlioshiriki katika mchakato wa uchaguzi. Kashirikianeni na Mheshimiwa Mwinyi. Yatazungumzwa mengi, lakini ninyi kachapeni mbele. Kila mmoja ana zamu yake. Lakini niwashukuru pia viongozi wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walionidhamini kwenye kura zangu. Walinidhamini watu zaidi ya milioni 1.1. Sikutegemea kama nitapata wadhamini wengi. Lakini ninafahamu pia wenye viti wenzangu wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi wamesumbuliwa sana katika kutafuta watu wa kudhamini. Walikuja wengi wa kuwadhamini, lakini karatasi zilikuwa chache. Mzee Sheni, wewe mwenyewe umetembeza karatasi ukanipatia wadhamini 800, 800,000. Umoja wa Vijana, UWT, Umoja wa Wazazi na viongozi wote wenye viti wa mikoa, asanteni sana. Asanteni sana kwa upendo mkubwa mlionionyesha mimi. Ninajiona nina deni kubwa. Deni kubwa ambalo natakiwa kulilipa kwa kufanya kazi. Tumeingia kwenye hatua nyingine ya kuenda kuelezea ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na kwa namna gani tutawatumikia Watanzania. Niwaombe viongozi wenzangu wa halmashauri kuu pamoja na viongozi wote mpaka kwenye mashina, mpaka mabalozi, mpaka wananchi wa kawaida, tusimame pamoja. Tukasimame pamoja ili tuhakikishe ushindi wa hali ya juu unapatikana. Huwa kuna tabia saa nyingine ya kujiamini, tumeshashinda. Kujiamini ni kubaya. Mkijiamini saa nyingine hamtakwenda kupiga kura, na baadaye mtajikuta majuto yanakuwa mwijukuu. Hakikishieni hamwachii nafasi. Wote tuhamasishane kwa ajili ya kwenda kupiga kura siku itakapofika. Tukachague viongozi wetu ili Chama cha Mapinduzi kikashinde kwa kishindo. Kule Zanzibar tukashinde kwa kishindo kwa kupata wawakilishi wa kutosha, na huku bara tukashinde kwa kishindo katika nafasi zote za urais, za wabunge, wawakilishi, madiwani, viti maalum na kadhalika, ukawe ushindi mtakatifu. Na mimi ninaamini katika kazi kubwa zilizofanywa na serikali zote mbili, katika kazi zote nzuri zilizofanywa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, hakuna kitakachotushinda. Tutafanikiwa. Kwangu mimi nawaona ninyi wajumbe ndio wafalme wa kweli wa kuongoza taifa hili kwa misingi iliyo imara ya chama chetu cha Mapinduzi. Tembeeni kifua mbele, kwa sababu mafanikio haya yote ninyi ndio mmeyawezesha. Sijui kuingia kwenye awamu ya pili ya uchumi ni ninyi, kwa sababu ninyi ndio watekelezaji na wasimamizi wakuu wa ilani zote za Chama cha Mapinduzi. Sijui kuzuia korona isisambae, ninyi ndio mlimuomba Mungu pamoja na wengine, korona ikapotelea mbali. Ninyi ndio ushindi, mnasherehekea ushindi wenu, na ushindi huu lazima tuuendeleze. Ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki, napenda tena kwa mara nyingine kuwashukuru kwa msamaha mlioutoa kwa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Abdulrahman Kinana. Ametubu hadharani na ninyi mmemsamehe hadharani. Asanteni sana.
Asanteni sana, na nimeshamwagiza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amwalike Mheshimiwa Kinana ili kesho kwenye mkutano mkuu awepo pamoja na viongozi wastaafu wengine ili tusherehekee matunda ya mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinapenda watu wanyenyekevu wenye kutambua makosa yao. Hakuna malaika, kila mmoja na dhambi zake, lakini kikubwa ni kule kutubu na kukubali makosa. Mheshimiwa Kinana ameonyesha ushujaa wa kichama cha Mapinduzi na ukamanda wa kweli. Ndugu zangu wajumbe, nilitakiwa nisimame hapa kuwashukuru kwa majadiliano mlioyafanya wakati mimi sipo. Ninawashukuru wote waliotoa challenge kwangu. Nawashukuru wote walionipongeza. Lakini mwishoni wote mkaafikiana na kupitisha jina langu lililopendekezwa na Central Committee kwamba liendelee kupelekwa kesho kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Napenda nikiri kwamba katika kipindi chote cha miaka 5 nimejitahidi kadiri Mungu alivyonijalia. Yako mahali ambapo nimekosea. Inawezekana wapo wajumbe niliowakwaza, lakini nipende niseme kwa dhati kwa kuomba radhi kwenu kwamba niliyafanya haya kwa kuamua na kwa lengo kubwa la kutimiza yale mliokuwa mmenituma ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale niliowakosea mnisamehe sana. Lakini kama wapo niliowakwaza basi msikwazike zaidi, mtakuwa mmeshanielewa vizuri. Makamu mwenyekiti, ninakushukuru sana wewe. Ninakushukuru sana kwa sapoti kubwa ambayo umekuwa umenipa katika kipindi chote cha miaka 10, wewe ukiwa rais, lakini katika kipindi cha miaka 5 nikiwa na wewe kama makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Mangula, makamu mwenyekiti bara, nakushukuru sana. Wewe na CCM ni damu damu. Umenyweshwa sumu kwa sababu ya CCM. Umeyatimiza mambo yako kwa upendo mkubwa, ukiamini chama ndicho kimekulea na ndicho nakitumikia. Mungu wetu wa mbinguni ataendelea kukutunza katika kazi kubwa unazozifanya kwa taifa hili. Mheshimiwa Bashiru, katibu mkuu, nakushukuru sana kwa utendaji wako, na wanasema wewe ni mkali zaidi kuliko mimi, na hilo angalau linanipa faraja. Lakini nawashukuru manaibu makatibu wakuu wote wa bara na visiwani. Ninawashukuru viongozi wengine wote, makamu wa rais, waziri mkuu, makamu wa pili wa rais Zanzibar, maspika wote, katibu mwenezi, mtu wetu wa organization ndugu Silima, mtu wa mambo ya nje, mtunza fedha na wajumbe wengine wote wa secretariat pamoja na wajumbe wa Central Committee. Naweza nikasema kwa kujidai kabisa, kazi tumeifanya. Na ndugu zangu wajumbe, kazi mmeifanya. Tembeeni kifua mbele na Mungu akawabariki sana katika utendaji wa kazi zenu. Mimi najiona salama ninapowaona ninyi, na kwa kweli nikiri, ninawapenda sana. Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena, na nafikiri ajenda zote zilimalizika, na kwa heshima kubwa basi napenda nitamke kwamba kikao hiki na mkutano huu muhimu nimeufunga rasmi. Tutakutana kesho katika mkutano.
Ndugu wajumbe, chakula kiko tayari kama tulivyopata chai, utaratibu ni huo huo.
Vitendo ndiyo ishara, hatupigagi maneno vijiwe. CCM ni chama la wana, makelele hatupendi sisi, kwetu ilani ni ngao. Makelele hatupendi CCM, sisi kwetu ilani ni ngao. Ona wameinama, ona wanaogopa, ona wameinama, aibu ni yao. Hao wameinama, ona wanaogopa, ona wameinama, aibu ni yao. Kuanzia mtaani mpaka kule wilayani tunakubalika, hata kule mikoani na nchi nzima twakubalika, rangi yetu kijani.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.